Na hili ni dimba la Benjamin William Mkapa. Kama unavyoweza kushuhudia, hawa ni wachezaji wa Simba Sports Club ambao wanaweza kupasha misuli yao kuelekea katika mechi yao ya kesho dhidi ya Mwarabu Al Ahly. Majira haya ndio majira mazuri ya kufanya mazoezi ili kuweza kuwapa nguvu miili na afya zao na kutuliza akili zaidi kuelekea katika mechi ya kesho. Kama tunavyoweza kufahamu, mechi ya kesho ni mechi kubwa na nzito haswa kwetu Tanzania na hata kwa michuano hii ya CAF Champions League. Kama unavyoweza kujua, kwa sasa ni tupo katika hatua ya robo finali na timu ambazo zimeweza kuingia kama unavyoweza kufahamu, Simba dhidi ya Al Ahly ambapo wanaenda kucheza kesho. Pia kesho kutwa wanaenda kucheza Young Africans pamoja na Mamelodi Sundowns, na kuna upande mwingine ambapo anakuja kucheza TP Mazembe na wengineo, lakini hawa ni Simba Sports Club ambao wakiweza kufanya mazoezi kama unavyoweza kushuhudia, na ndio wameweza kuwasili kwa dakika hizi chache ili waweze kufanya mazoezi, na pale wanaweza kupewa taarifa ama kupewa mambo mbalimbali kuelekea katika mazoezi yao na hadi kufikia hapo kesho. Na yule ndio kocha wa mazoezi kama unavyoweza kumuona, kocha wa viungo yuko pamoja na kikosi kizima cha Simba Sports Club wakiweza kupashapasha misuli yao ya hapa na pale. Okay. Al Ahly si timu ngeni sana kuja hapa nchini Tanzania. Al Ahly ni mwenyeji sana wa michuano hii ya huku Tanzania ama kushiriki na vilabu vya Tanzania, kwa sababu ukiangalia katika hizi timu zote ambazo zimeweza kuingia katika michuano hii, Simba na Young Africans wameweza kukutana na Al Ahly, na hapo nyuma mara mwisho Al Ahly kuweza kukutana na Simba ni katika michuano ya African Football League ambapo waliweza kukutana hapo hapo katika dimba la Benjamin William Mkapa na kuweza kutoka kama magoli ya suluhu ya 1-1. Na hii ni mara nyingine tena ambapo wanaenda kukutana katika michuano tofauti ama katika ligi tofauti. Ligi hii wanaenda kukutana katika ligi ya CAF Champions League, hapo awali walikutana katika ligi ya AFL, na wengi wanahitaji kushuhudia matokeo na kujua lipi litakalo patikana ama matokeo gani ambayo yatakayoweza kutokea, kwa sababu mara nyingi hawa babe wawili wakikutana huwa kila mmoja anamuonesha mabavu mwenzie, lakini mara hii ni kitofauti zaidi, kwa sababu kila mmoja anahitaji kufika hatua ambayo inastahili na kila mmoja anahitaji kufika katika hatua ya fainali. Na kama unavyoweza kuwashuhudia kwa karibu, wachezaji ndio hao hapo wanaendelea na mazoezi yao ya hapa na pale, na bila shaka unaweza kuwaona vyema hapo. Unaweza kumuona Onana, unaweza kumuona Shemalon, pia unaweza kumuona Chama, Kanute, Saido, Hussein Zimbwe Junior na Shomari Kapombe na wengineo, ikiwemo kama Ngoma za Kona, kuna Kibu Denis Prosper na wengineo mbalimbali, ili kuelekea katika hiyo michuano ya hapo kesho kunako dimba la Benjamin Mkapa katika majira na wakati wa usiku saa 3 usiku ndipo mechi inakwenda kuchezwa hapa hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Wengi wanakuambia ni mechi baada ya iftar, mechi baada ya daku, mechi ambayo inaweza kuwa ni mechi ya kukatana shoka, mechi nzito haswa. Na ndio maana hata unaweza kuona mazoezi yao ni mazito hapo, wanapasha kwanza mazoezi ya miguu na kisha kwenye viungo vingine vya miili yao ili kuweza kujiweka fitness na kuelekea kwenye hiyo michuano ya kesho. Huu ni makipa kama unavyoweza kuona, hawa ni makipa wa Simba Sports Club wakiweza kufanya mazoezi kadha wa kadha, na wako na kocha wao wa makipa ambao wanaweza kufanyisha mazoezi. Lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu ambapo tutaweza kujadili masuala mbalimbali ya hawa wanaweza kufanya mazoezi hapo kuelekea katika mechi yao ya kesho. Tutaweza kuungana na mwenzangu ambaye anaitwa Fatma Juma. Fatma, uhali gani? Kama unavyoweza kushuhudia Simba au katika mchakato wa kufanya mazoezi ili kuweza kumkabili Mwarabu hapo kesho.
Salama.
Kwako wewe unakionaje kikosi hichi kizima cha Simba ambacho kinaweza kufanya mazoezi hapa kwa sasa?
Kwa mimi kwa upande wangu kikosi hiki kinachofanya hapa mazoezi nahisi kitatoboa. Naiona kabisa nusu fainali ile pale Simba kwa mara ya kwanza wanaingia nusu fainali CAF Champions League.
Ni kipi kinachokupelekea ama kinachokushawishi kusema kwamba wana uwezo wa kutoboa?
Nimeona wana wachezaji bora wenye viwango vikubwa, wana kipa ambaye hodari pale nikimwangalia Ayoub Lakred ambaye alikuja kwa kasi katika michezo hii ya hivi karibuni. Kwa hiyo najua kabisa mwaka huu Simba nusu fainali wanaiona.
Nyuma yetu ni kikosi cha makocha, ya I mean kikosi cha magolikipa ambao kama unaweza kumuona kuna Ayub na kuna Ali Salim. Hivi unadhani yupi ambaye anaweza kufaa katika mechi ya kesho?
Katika mechi ya kesho naona atakayeweza kufaa zaidi ni Ayub Lakred.
Kwa nini Ayub Lakred?
Maana kaja kwa kasi, yaani Ayub Lakred ni goalkeeper ambaye kwa sasa Simba wanaweza kumtegemea katika mechi yoyote kubwa barani Afrika.
Isivyo bahati ya Aishi Manula alielekea katika Taifa Stars, lakini amepata majeruhi na hapa hajaweza kuwepo na hataweza kuwepo katika mchezo wa kesho. Una morali gani ama una wito gani kwa mashabiki na wazawa wa Simba Sports Club?
Mimi tu cha kuambia kwamba kuumia kwa Manula haiwezi kuathiri timu kwa kitu chochote. Kwa hiyo waje tu uwanjani, wajazane, Ayub Lakred yupo na wamwamini na nusu fainali wanafika.
Kwa haraka haraka unaweza kuweka bahati gani katika magoli ambayo Simba anaweza kuwachapa Al Ahly?
Kwa kikosi alichonacho hiki, kwa bahati ambao Simba kesho wanaweza kuibuka na magoli 3-0 ambapo wanaweza kuifunga hapa Benjamin kwa Mkapa, na vile vile tukumbuke kwa Mkapa hatoki mtu, ndio kauli ya Simba Sports Club.
Hiyo kauli unadhani itakuwa endelevu dhidi ya Mwarabu?
Najua, naamini na itakuwa endelevu na itaendelea kuwa endelevu.
Naomba nipangie kikosi cha haraka haraka watakaoanza kesho, au wachezaji watano ambao unahisi kama kesho wanaweza akatoboa, ama watatu tu, walau hata mtazamaji aweze kuwafahamu wale ambao unahisi kabisa hawa wana morali ya kesho kuipa Simba matokeo mazuri.
Okay, pale golikipa wangu nitampa Ayub Lakred, pia vile vile nitampa Mohamed Hussein, nitampa Onana
Mwamba wengi wanamkubali sana Onana.
ya Mwamba Lusaka, vile vile nitampa Acha Jose Miquissone.
Hadi kufika hapa tumefika tamati na hatuna la ziada. Ulikuwa nami Sabra Mohamed pamoja na Fatma Jumaa Kamangani. Asante.